Leo nataka nikufundishe jinsi ya kutengeneza dawa ya kumuona mchawi au wachawi au mtu mbaya ambaye anasababisha mambo yako yasiweze kwenda. Lakini pia dawa hii haiishii tu kukuwezesha kumuona mchawi wako, pia itakuwezesha kuweza kumdhibiti huyo mchawi wako au mbaya wako. Dawa hii ni rahisi sana kuitengeneza na kila mtu ana uwezo wa kuitengeneza akiwa nyumbani kwake. Unajua, Mungu ametupatia kila kitu katika ulimwengu huu, lakini shida yetu ni moja tu, hatujui namna sahihi ya kuweza kuvitumia vitu hivi. Sasa wachache ambao tumejaliwa kuweza kujua matumizi ya baadhi ya vitu vya asili ndio tunawafundisha wengine ili na nyinyi muweze kujua matumizi ya vitu hivyo na manufaa yake. Sasa nakwenda kukuelekeza ni kwa jinsi gani unaweza kutengeneza dawa hii. Sasa wakati unaendelea kutizama video hii, naomba usisahau kusubscribe channel hii kama ndio mara yako ya kwanza kutembelea. Hapa kama unavyoweza kuona, hivi ni vifaa ambavyo tutakwenda kuvitumia katika kutengeneza hii dawa yetu. Hapa kuna mkaa na pia tuna chupa yenye maji. Nadhani wengi tunaufahamu mkaa. Mkaa ni moja ya nishati ambayo tunaitumia katika kupikia. Ni mkaa wa kawaida kabisa, wala si mkaa wa maajabu. Na haya maji kama unavyoyaona ni maji yanayotoka kisimani, yaani maji ya kisima, vile visima vya kuchimba chini. Maji ya kisima huwa yana nguvu kubwa sana za asili ambazo watu wengi huwa hatuyaoni. Na vipo baadhi ya visima ambavyo mtu ukienda kuoga kuna baadhi ya magonjwa unapona. Sasa nguvu hizi huwa hazionekani na ni ngumu sana kugundulika na watu, hasa katika kizazi hiki cha kidigitali. Lakini leo nimekwenda kukujuza siri hii. Kwa hiyo ipo nguvu kubwa sana katika maji ya kisima. Kama utakosa maji ya kisima, unaweza ukatumia maji ya mvua. Pia nayo yanaweza kukuletea matokeo mazuri. Kwa hiyo hapo nadhani mmenielewa vizuri. Maji yanayotakiwa kutengenezea dawa hii ni maji ya aina mbili tu, maji ya kutoka katika kisima au maji ya mvua. Hii dawa huwa inatengenezwa katika siku yoyote na muda wowote. Inaweza ikawa ni asubuhi, mchana au jioni, na inatakiwa uwe katika eneo ambalo linakufanya uwe comfortable, na nashauri zaidi uwe peke yako. Unaweza ukawa upo chumbani kwako, sebuleni kwako au jikoni kwako. Na kama kuna mtu ambaye unamhisihisi kwamba anaweza akawa ndiye mbaya wako, basi usimwambie chochote kuhusiana na dawa hii. Wewe jitengenezee dawa yako kimya kimya, iwe ni siri yako. Hatua za kutengeneza dawa hii zipo kama ifuatavyo. Hatua ya kwanza, utatakiwa kuchukua huu mkaa kisha utausaga uwe katika particles ndogo ndogo, yani uwe katika unga unga. Tukisha usaga tunapata kitu kama hiki hapa, nadhani unaweza kukiona vizuri. Si lazima usage huu mkaa wote, unaweza kuona nimesaga kiasi kidogo tu kama hivi mnavyoona, kisha nimepata unga unga huu hapa. Baada ya hapo sasa, itatakiwa huu unga unga wa mkaa tuumiminie kwenye hii chupa yenye maji. Tutamimina kama hivi. Kisha utatakiwa kuchanganya kwa kutikisa ili ule unga unga wa mkaa uweze kuchanganyika vizuri na maji yako.
Unaweza kuona mchanganyiko wangu unakuwa na muonekano kama huu hapa. Baada ya hapa sasa utatakiwa uanze kutoa manuizi yako. Tamka vitu ambavyo unataka hii dawa iweze kukuonesha na kukutendea. Unaweza kusema hivi: kwa kupitia dawa hii ninaomba niweze kumuona mbaya wangu na niweze kumdhibiti katika maeneo yote ambayo ameweza kunishikilia. Inaweza ikawa huyo mbaya wako amekushikilia katika biashara yako, katika watoto wako, katika nyumba yako, katika mume wako au katika ndugu zako. Kwa hiyo basi, inatakiwa uweze kuamuru hii dawa iende ikakuoneshe miujiza yake. Ukishamaliza kufanya manuizi yako, hii dawa itakuwa tayari ipo very powerful kwa sababu tayari umesha icommand, tayari umesha iamuru ikaende kutenda kazi inayopaswa kufanya. Sasa utatakiwa kutoboa katika huu mfuniko wa hii chupa hapa ili tuweze kupata kitundu kidogo. Unaweza kutoboa kwa kutumia msumari. Ukishatoboa, utatakiwa sasa kunyunyiza hii dawa kwa kuzunguka nyumba yako. Au kama wewe huna nyumba, yani ni mpangaji, umepanga tu chumba kimoja, hapo utatakiwa kunyunyiza kwa kuzunguka chumbani kwako, yani ukiwa ndani. Kwa hiyo utainyunyiza kwa kupitia kitundu ambacho umetoboa kwenye huu mfuniko hapa. Wakati unanyunyiza dawa yako, inatakiwa uendelee kutamka. Unaweza ukawa unasema hivi: naomba kwa kupitia dawa hii niweze kumjua na kuoneshwa mbaya wangu, na pia dawa hii iweze kumdhibiti na kumwangamiza asiweze kunisogelea tena katika maisha yangu. Utatakiwa kunyunyiza dawa hii kwa kuzunguka mara 7. Kama ni chumba chako utakizunguka mara 7, na kama ni nyumba yako basi nayo utaizunguka mara 7. Ukishamaliza kunyunyiza dawa yako utaihifadhi sehemu nzuri ambapo mtu yoyote yule hawezi akaiona wala kuihangaisha. Sasa basi, utakapolala usiku utaoteshwa na kuoneshwa mbaya wako wazi wazi. Utamuona kila kitu mpaka sura yake, na usishtuke utakapomuona mtu wako wa karibu, kwa sababu siku zote huwa wanasema mbaya huwa hatoki mbali. Kwa hiyo usishangae kwa kitu chochote kile ambacho utakiona katika ndoto yako. Sasa ili uweze kuthibitisha zaidi kwamba huyo uliyeoteshwa ndiye mbaya wako, ukiamka asubuhi, yule mbaya wako ambaye ulioteshwa kwenye ndoto utamuona amechoka sana, au anaweza akawa anaumwa kabisa, ameshindwa hata kutoka nje. Hiyo ni kwa nini? Hiyo ni kwa sababu dawa yako imeweza kumpiga kombora la maana. Kama alikuwa na mazoea ya kukujia usiku na kukufanyia vitu vibaya, sasa siku hiyo akija ni lazima akutane na makombora ya maana. Sasa ndio maana asubuhi unamkuta akiwa na hali hiyo ya kuwa hoi bin taban, yaani hata yeye mwenyewe atakuwa haelewi ni nini ambacho kimetokea. Kwa hiyo ukishaona hivyo, jua kabisa tayari dawa yako imeshafanya kazi yake. Na hata kama mbaya wako anatoka mbali, huko huko aliko lazima ataipata fresh yake. So hii ni dawa ambayo iko very powerful, ambayo itakuwezesha kuweza kumuona mchawi wako na kuweza kumdhibiti. Kwa hiyo kama unahisi kuna mtu anakufanyia ubaya, nenda kajaribu dawa hii na utakuja kuniletea mrejesho wako. Na ninaomba nisisitize kitu kimoja, usitengeneze dawa hii ukiwa na hofu au mashaka. Jiamini, hakuna madhara yoyote yale ambayo yatakurudia wewe kwa kutengeneza dawa hii. Hakuna zaidi ya kupata ulinzi wa kiroho. Kwa hiyo weka wasiwasi wako wote pembeni, puuza sauti zote za nje ambazo zinakutisha, kukuogopesha na kukupa wasiwasi. Jiamini katika kitu unachokifanya. Kama utakuwa na swali lolote kuhusiana na dawa hii, niulize hapa chini kwenye comments, nami nipo tayari kukujibu.
Kama unataka kuendelea kujifunza zaidi kuhusiana na nguvu za universe kutoka katika channel hii, hakikisha una subscribe channel hii ili usije kupitwa na video zetu. Asante sana.